Ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Baraka1 TV. Big up kwa ndugu jamaa na marafiki Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba Mashaka Yamba Dedone Butoto Biondo Kilamba Mawe mzee wa state ya Maine, da Feza da Letesha da Asha da Arwe na Kisi Kandeke Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Makia Afrika Kusini, Mohamed Papira Jabu ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Na ni muda ambao tunakupa nafasi kuweza kusikiliza kile ambacho kipo kwenye akili za watazamaji wetu. Nafikiri tunasikika vizuri sana kutoka pande zote za dunia, na ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, na usikose kutembelea Mwangaza TV. Tutakutanana na matukio mengi yote ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pande zote za dunia tuko vizuri. Nikupe nafasi hii uweze kusikiliza kile ambacho kiko.
Ndugu mtangazaji, mbele yote nasema jambo kwanza. Ndugu yangu, mimi nashukuru sana. Ni mimi ndugu yako Amani Majaliwa ukiwa huku Zambia. Ndugu yangu, kila siku tunafuata information, habari zenu za Baraka1 TV, Kivu ya Maitu TV, ma habari zote, maana ma TV yote tunazifuata siku kwa siku. Tujue na mamega yetu iko naisha juu ya kufuata information sana, tujue kinachoendelea kwa nchi yetu ya Kongo. Ndugu yangu, mambo ya hapa asubuhi ya Amka Baraka1 TV, nilifuata mchambuzi wa mambo ya siasa ambaye alisema. Kwa kweli mimi sikumuunga mkono. Yeye anasema Warundi Wanyarwanda wanatuta si vijuju. Juu si hatujue kufuatilia serikali, wakimwambia kitu anapuuzia. Ili mama anasema sio kweli. Serikali anza ambiwa kitu na anapuuzia. Ile information mko natoa ni juu kusaidia nchi yetu. Nabo kipindi mnatoa information bako wanaifanyia kazi. Bako wanaifanyia kazi. Suzania kama bana wanaikala kimya, nao wanapigania nchi kugomboa nchi yetu maeneo ambayo ilikamatiwa na hawa ndugu zetu hao. Sasa ile kusema sema wao bako wanafanya sambla hawa hawapendi kufuatilia, banafuatilia. Sasa kujua ni hivi, mambo ya vita ni siri. Mambo ya vita ni siri. Mambo serikali kwa nafanya, hata kuambia wewe kila kitu ujue, hapana. Wewe unadhani kisi wanatukuya ile metogari mnasema kama ni ya kweli ilikuja, unadhani baba kuiona wala hawajui. Na wewe mkuangalia kisi ya kufanya. Na bako mna bako na makomanda manani makomanda de guerre wao beko iko na si. Na wanajua gisi hivi inakuya tufanye je, hivi wanakuya tufanye je. Haina information yako ndio itaambia Kinshasa. Nao Mungu anawapatia bakubwa kwa wanatuma ngazi ya juu, ngazi ya juu nao wanasema kumbe tutafanya je, bana ongea wenyewe kwa wenyewe. Habata kwambia weye. Habata kwambia weye. Nasema biko hivi. Nao bako na akili na maplan de guerre, banazijua. Wewe mchambuzi wa mambo ya siasa lakini haujui vita, benye kujua vita beko. Bakishayo banakuya hivi tutafanya hivi na hapa tunaweza tukabafunga hivi ili tubavunje nguvu, wala tunaweza tukafanya hivi, wala tukavunja hapa ili tu renforcer huko. Habata kwambia wewe ni siri. Sasa ile kusema sema mlikuwa mnatoa information hawapendi kuifanyia kazi. Ni mzuri kusema mnatoa information mnawajulisha. Na wanazifanyia kazi. Sasa kazi unafanya habata kwambia wewe. Kupiga ndege hiyo ndege waliangusha Minembwe. Maana mpaka watumie habari sema tutakia kuanza kuwinda ile ndege iko naleta munition wala tutakia bombarder manani ma base ya wanani ya M23. Ni programu wanapanga kila kitu. Wako na komanda de guerre yao na wao. Waki tunaikala hatuna komanda de guerre, siko nabo na wako napanga mapla kila kitu. Ndugu yangu, msio mnalaumu serikali. Iko na macho na iko na akili nyingi zaidi ya kutuzidi na sisi. Unasikia? Banasoma siasa, banasomea na vita. Sasa sie ndio pale sisi Wakongomani hatujuagi siasa. Juu siasa yetu si ni ya kusema sema. Lakini Mnyarwanda anaweza fanya kitu siri kwa siri na hata anakubali kufa lakini asitoe siri. Sasa mimi napenda mpaka kusema sema tu. Na ndio maana siasa hatuijui. Na ndio maana tunaitwa tuko vijuju, sisi tunapenda bila kusema sema sie. Njoo ile ndugu yangu, msiendelee kulaumu serikali, iko nafanya kazi kama kawaida.
Jambo jambo, Barajabu, habari za asubuhi. Tunashukuru kwa info za leo tarehe 17 siku ya ulimwengu. Tunasema asante Pa habari ndugu yangu. Tunashukuru pia kuona watoto yetu ambao walienda Bunia wanafunguliwa huko Ituri. Mungu asifiwe sana. Wakongomani wako wanateseka sana, sio kule tu, fasi yote. Wakongomani wako magumu yenye haijawahi kuwa, lakini sasa walilie kwa nani mpaka hivi? Shida ziko nyingi. Ukifika hapa Uganda, wakongomani wenye walikimbiliaka huku banajidebrouiller, banapata ufranga, banaanza tembea nabo mabokse ukichwa, na mtu anamaliza mwezi kwa anatembea akatafute gisi ya kuishi, bana banyang'anya mabokse watu ya serikali wanazibeba tu basi, bana baacha mikono mitupu. So shida zenye wakongomani wako wanapitia, habana amani tu, na ndani ya nje na ndani ya nchi na nje ya nchi, yote ni hivyo hivyo. Mungu atusaidie tu, wakongomani wapate neema, nchi kuwe na usalama. Ndio hivyo. Nilitafuta kusema jambo moja juu ya M23. Sasa hii tangazo wanatangaza ya kusema makanisa waanze kuwapatia masadaka, hii ndio sindikizo ya kuwamalizishia kazi, sababu wakati mtu anachezea Mungu njo wakati ufalme yake nafikia kumwisho. Ukiangalia, ukisoma Biblia nasikia wakati Nebukadneza alichezea kuvitu vya madhabahu hakuishi tena, hakuishi tena. Sasa mwache M23 kule sehemu ya 10 kule sadaka, njo bataona kama filme haikuwa kebongo, sababu nguvu yao yenye walikuwa wangali nayo, sasa ndio Mungu anaenda kuimalizia. Kama watachezea tu mkanisa, wanaleta ile makomandema zao mkanisa, wajue kama mambo yao inafika sasa bie kumwisho kumwisho. Si bana au banawaza kama vile vile vyenye walifanya Rwanda vya kufunga makanisa ndio vyenye bataleta Mkongo. Habajue kama Mungu wa Bakongomani iko tofauti na Mungu wa Banyarwanda. Banyarwanda Mungu alibaachaka mu vita ya 94. Mungu akasafiri akaenda akasema siwezi rudia tena ndani ya hii nchi. Na njo maana hata baimbe sana hata bahubiri sana, Munyarwanda hawezi sikiliwa na Mungu. Kujua hakuna aliyesamehe mwenzake. Mutusi akusamehe Muhutu na Muhutu akusamehe Munyarwanda. Banatembeaka habana mu Mungu tena, ni kusema sema tu. Njo kusema kwamba hivi banaanza kuchezea makanisa za Kongo, kufunga makanisa, kulomba masadaka mukanisa, bimefika sasa kumwisho. Kama ni kweli Mungu wa mbinguni ambaye tunayombaka usiku na mchana, ambaye anasamini huduma zetu, ambaye anajua kwamba bado sisi kungali pumzi yake ndani ya mji wa Goma, batajionea kama filime haikuwake bongo. Bachukue tu sadaka, baintimide tu ba pasteur, hakuna shida, baintimide tu. Kinacho mwanzo kinakuwaka na mwisho wake. Balipie magari Goma habatosheki, balibeba pesa za watu hawatosheki, baliiba mali ya watu hawatosheki. Njo banaona bapie na sadaka, acha bo bapie, Batafika kumwisho, kumwisho ndio bako banaenda. Ila kitu kimoja tunaweza omba government yetu ya Congo basikuwe distrait, ima cessez-le-feu basikuwe distrait nayo. Basoda yetu benye bako kumilima, benye bako Mwenga, bako ngambo ya Lugushwa, bako Shabunda, bajipange sawasawa, bajipange sawasawa, sababu hii kabila moya hii ilishaka lainiwa tu, me laana yabo inaenda kuwafikisha sasa bie kumwisho. Tunajua ya kwamba ipo siku tu vita hii itafika kamwisho. Asante.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV FARDC Wazalendo pamoja na rais wetu Tshisekedi na Kongo yote wote wananchi wote, big up sana, viva viva sana sana sana. Jambo la kwanza, wacha nijibu huyu Mnyarwanda huyu mwenye ambaye alitujibu kwa habari ya asubuhi akisema sema marangaje yetu wenye wanasikia kama marangaje yetu wenye wanasikia sema Kongomani kumarangaje yetu wanajuaka huyu ni adui, huyu sio adui. Eti hao bataishi hapa Kongo, bataishi na si batatoka. Akecheka. Unaona kucheka yake iko na kuongea yake iko saa mtu mwenye ameumwa njaa. Maongezi yake ni ya njaa na kucheka yake unaona anacheka njaa. Nje na muuma. Kuongea yani anaongelea mule mtumbu na kucheka anachekea mule mtumbu. Hamuna kitu abakulake. M23 hali yenu ni mbaya. Sisi tuishi na nyie. Nani rais? Rais yetu ndio Tshisekedi. Sie tulishabatoa madarakani. Kanambe alishatoka, alikuwa kani mtusi. Sasa sie ndio tuko madarakani. Hatutakubali siku moja hata mtusi kutuongoza. Hiyo ni marufuku. Hatutakubali. Tuko pamoja. Kanambe ndo alikuwa wa kwanza tena ndio wa mwisho. Tuko pamoja. Mtaishi na sisi mwende kwenu na kwenu kule hali ni mbaya. Sasa hapo ndio utachekea mpua na kuongea utaongelea mpua. Huko unachekea mtumbu na kuongelea huko unaongelea mtumbu, lakini utachekea mpua na kuongea utaongelea mpua. Tuko pamoja. Hatuwezi kuishi na nyie. Hamutatufugaka. Nyie mtakuwa chini hata kama mtaishi Mkongo. Tuko pamoja. Mtakuwa chini yetu hata kama rais alisema kwamba nyie mko Wakongomani, nyie mko Wakongole, mtakuwaka under sisi. Mtakuwaka chini ya miguu yetu. Tuko pamoja. Hamwezi tena kuwa juu yetu. Mkuwe rais, mkuwe vice president, mkuwe wa prime minister, mkuwe banani, wale ba Mwivi Nyarugabo, banani babizimwa sijui. Hakuna tena hivyo, vilishaisha. Tuko pamoja. Unaona rais yenu walimuima visa ya kwenda kuseremona Ameriki. Hamuna nafasi ya kwenda. Mnalala yani mguu mmoja mnatupa pande na mguu mmoja mnatupa pande hii. Tena baadaye mnakunia mavi mnajepaka. Kule watu ba Ameriki wanasema nyewe wa mikumbe, nyewe watumbavu, mrudi kwenu. Tuko pamoja. Mnasema mko Wakongomani. Tena mnasema Tshisekedi ni mubaya. Tena wale wa Ameriki wanaona Tshisekedi ni mtu mzuri. Aliwapatia mali. Tena nyewe mnasema ni mtu mubaya. Si banaona kweli mko wapumbavu, mnajenea alafu mnapaka mavi, mnajepaka mavi. Jambo la pili. Bwana Ruto wa Kenya, rais ya Kenya, wananchi ya Kenya sio wabaya. Ni wazuri nao nafikiri wako kuhali sasa sie yenye tu kwamo. Na mtakuja mwa hiyo hali yenye tu kwamo siku moja. Lakini nitawaelezea vipi mtakuja mwa hiyo hali. Huyu Ruto alisema kwamba hii mikataba yenye tulifanya na Ameriki iko fake. Hii yabo yenye tumefanya nabo Washington, tumefanya nabo Angola, tumefanya nabo Qatar, tumefanya nabo Doha, tumefanya nabo wapi pote kila fasi. Iko wapi fake? Yenu ndio iko fake.
Tunaikalaka banasema sie wote wa Afrika tunafaa tukue umoja, tuungane, tukue kitu kimoja, tukue umoja. Lakini umoja hauwezekani na wengine bangali ba dikteta. Tuko pamoja. Wengine wiko na uwa wenzao, biko nachukua udongo ya wenzao, biko na uwa watu ya wenzao, biko na uwa watu kule, biko nachukua, yani wanachafua nchi ya wenzao. Sasa tukue umoja na nyie. Tunaendaka mikutano, tukifika kule mnatuambia tuelewane. Tuelewane nini? Kuna kitu chenye hamjui. Mnajua wale wavamizi, bakimbizi tena ni wavamizi, wanakuja mwinchi yetu, wanataka kuchukua dongo yetu, mali yetu, wanaiba, wanaua na watu. Sasa tuelewane mwenyewe eh? Kuliko kubambia kwamba batoke mwinchi yetu, kwanza mtoke Mkongo. M23 sijui bangumio CODECO sijui banani wote baCODECO ADF bote bule bukosi butoke Mkongo. Alafu ndipo tuungane tukue kimoja. Tulikuwa ka East Africa kimoya, lakini tena nyie mko adui ya wengine. Eh? Mnataka kuiba mwinchi zingine, hamuna mali. Sasa mnataka kuiba mali ya nchi nyingine, tena mnajifanya tukue East Africa namna gani? Kivipi? Eh? Na mko navamia nchi za watu zingine, na mko mnakatalia kukiti, mko wa dikteta, wengine wamefuga miaka 40, wengine miaka 30 na ngapi, ba Silver Kids sijui na wanafuga ngapi, eh? Alafu hapo ndo tukue kimoja, mko naua watu. Hakiwezekana, tuwezi kuwa kimoja limoja, hakuwezi tukue umoja, hakiwezekani. Tumeenda wapi makatalo wapi, kila fasi yote vimeshindikana. Sasa hivi Ruto amesema kwamba anaona sasa Kagame mambo imemkuia vibaya. Sasa anaanza kusema kwa nini tunaiungana na Wameriki, tunafanya mikataba na Wameriki iko fake. Yenu ndio iko fake. Eh? Hamwaminiki. Nyie mko wa terrorist, mko wa dealers. Hamuko sawa president. Mko vidudu. Eh? Mkiwa vidudu au minyama, mko dinosaur. Mko na tamaa. Ndio maana hamtaki kutoka kukiti. Mnataka muue watu, mnataka muibe watu, muibe nchi za watu. Eh? Bali mnajua ni Batusi, Banyarwanda bakimbizi. Balitoka Rwanda, wengine Uganda, wengine Kenya. Bale Bamasai wote balitokaka Kenya. Uganda waonekanake siku wote wameisha Kongo wamewapiga. Na ba LDU ba Uganda sijui Local Defense Unit au ba Local Defense Unit ba LDU ba Uganda. Banavaka combat hizi za Army Green. Na bote Uganda waonekanake. Bote walishaichia Kongo. Kongo imemaliza. Ruto huwezi kutudanganya. Ulishagawa Kenya. Kenya nayo ile Mombasa sasa niliwaambia nitawaambia kwa nini na Kenya itakuwa sasa. Ile Mombasa mnasikia sasa vile mtoto wake na Museveni alisemaka kwamba ile Mombasa ni yao. Na ile ocean yenye iko Mombasa nayo Indian Ocean, ile mai ya ocean ni yao. Siku Ruto atatokaka kukiti. Hawa wataanzaka vita na Kenya itu kunako kulikuwaka kwao. Ruto amenyamaza, hakuwajibiaka kitu. Baliongeaka lakini mlisikiaka Ruto anawajibia kitu. Ruto ni mwenzao. Tuko pamoja. Kila nchi yote East Africa wanataka waiguse guse, hapa wanajifanya kwamba ndio mabingwa wa East Africa, tena ndio mabingwa wa Afrika. Amsikiake banajetape banasemaka kwamba sie Mwafrika hakuna nchi ambayo inaweza kutupiga. Kinamaanisha kwamba Rwanda inasemaka hakuna nchi ambayo inaweza kumpiga Mwafrika. Na Uganda naye inasemaka hakuna nchi ambayo inaweza kumpiga Mwafrika. Eh? Na mtoto Museveni na msiki yake banasemaka wanaweza kupiga Ameriki. Sasa vile wanasemaka wanaweza kupiga Ameriki na wanadharau Ameriki. Sasa nyie wa Afrika nchi zingine basi badanganyaka watu sasa, mtoke wazi, mubambie wazi maneno yao wanasemaka tena nyie bakisema nchi ya Afrika hakuna nyendo inatuweza, kinamaanisha Tanzania hamwezi Uganda au Rwanda, Sudani haiwezi Uganda au Rwanda, tuko pamoja. Somalia haiwezi, zote nchi za East Africa haziwezi, na tena nchi zote za Afrika haziwezi hawa watu, lakini sie Kongo tutawakamua. Tulisemaka nchi zote zitawashindwa, lakini sie ndio tutawakamuaka. Tutawakamuaka mpaka mwisho, mpaka mtapigaka magoti eti Kongo umetushinda, tusamee. Bye bye Wakongomani, tutaonana. Big up sana Wakongomani, mimi nawaheshimia, nawapa heshima sana kuliko mtu. Nyie mko wa heshima juu kwamba Kongo ndio number one.